Kabla ya yote nahitaji niwasimulie hadithi. Niwasimulie nini? Hadithi. Palikuwepo na mtoto, si mnakumbuka? Mnaitikiaje? Nikikwama mimi naishia njiani. Mnakumbuka? Palikuwepo na mtoto mmoja anaitwa Daniel. Siwasikii. Alikuwa anaitwa Daniel. Daniel alifanikiwa kuwa ni mtoto wa baba mwenye pesa, mwenye nini? Na kabla ya kuzaliwa kwake Daniel, mama yake wakati huo alikuwa na mimba. Alikuwa na nini? Itikia sasa, una aibu. Alikuwa na mimba na mama yake akawa anaagiza wafanyakazi wake, anamwita Jose, njoo, nenda pale ukaniandalie, katafute rangi nzuri, maua mazuri. Unakiona hichi chumba? Nataka ukipake rangi, hakikisha panapendeza, yale maua mazuri yaweke humo, tafuta kile kitanda kizuri cha kubembea. Swali kidogo, nani aliwahi kukiona kitanda cha kubembea? Ah, nimeshangaa kidogo. Tafuta kile kitanda kizuri cha kubembea, weka mle, maana ninajiandaa kumleta mtoto wangu ninayempenda sana. Naye mama akawa akiagiza vijana wake, weni kila mahali kufanya maandalizi mengi mazuri kwa ajili ya ujio wa mtoto wake. At least kuna mtu ameitikia hapo, ngoja nimsogelee. Kwa ajili ya maandalio ya kuja kwa mtoto wake. Na wale vijana wakawa wanachangamka, wanawahi, wanatengeneza yale mazingira, kile chumba kikawa kizuri. Na hata baba alipokuja akaangalia, akasema hakika panavutia. Naye wakati ulivyoenda, mama akajifungua mtoto wake wa kiume akaitwa Daniel. Naye Daniel akazidi kukua, na hata alipofikisha miaka 8. Miaka mingapi? Haya, wangapi wana miaka 8? Oh, wachache. Naye Daniel alikuwa na miaka 8. Sema picha yetu haionyeshi vizuri, mimi nimehuzunika. Daniel alipokuwa na miaka 8, wakati mmoja amekaa na mama yake, wanaangalia zile picha zake Daniel za utotoni. Daniel akawa, kumbe na mimi niliwahi kuwa hivi. Mama yake anamwambia, hakika mwanangu, wewe ni mzuri na wa pekee tangu utoto wako. Unajisikia gani mama yako akikwambia wewe ni mzuri? Lakini wengine tunaambiwa kama wewe. Nani aliwahi kuambiwa hivyo? Ah, pole. Pole. Lakini leo tunaenda kujifunza habari za baba yetu mwenye upendo. Mwenye nini? Mwenye upendo. Baba zetu na mama zetu wa duniani hapa, kuna wakati wanatupa kifinyo. Unajua kifinyo wewe? Na wewe kwa kuwa kifinyo kimeuma unalia. Unafanya nini? Lakini tuwakatae au tuwakubali? Tuwakatae kwa sababu wanatupa kifinyo seti. Lakini nimesahau hata Mungu na wakati wa Israeli aliwafanya walie kwa sababu walikosea. Kwa sababu walifanya nini? Walikosea. Kwa hiyo tuwakubali, tuwakatae? Tuwakubali, kwa sababu hata na Mungu pia anatuonya. Mungu pia aliandaa kila kitu kabla ya kuumba mwanadamu. Aliandaa kila nini? Tunaona Mama Daniel aliandaa kila kitu, chumba kizuri, maua mazuri, akatengeneza mahali pa kuishi mwanaye, na hata mtoto alipokuwa akafurahi kwa kupendwa na nani? Na mama yake. Lakini unatakiwa ujiulize, je, Mungu aliumba mimi siku ya ngapi? Nani anakumbuka siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Afu leo nimesahau zawadi. Jioni nitakuja nazo. Siku ya kwanza mbingu na nchi anatuambia, tuangalie vizuri. Nuru. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Haya, nani alikumbusha siku ya pili aliumba nini? Mwingine? Haya, kazi ipo wazazi. Mnaoenda nao ndio hao. Siku ya pili Mungu akatenga maji kutoka chini na kwenda wapi? Juu. Ya tatu akaona mahali pamekuwa pako upweke, akasema na pawe na mimea, na pawe na nini? Na mimea. Akavidokezo akaonyesha vizuri. Hiyo ni siku ya tatu Mungu akaumba mimea yote, na ilipofika siku ya nne akatengeneza mianga miwili mikubwa, miwili nini? Mikubwa. Na siku ya tano Mungu akatengeneza, akasema na wawe samaki, wakawa. Nani anajua samaki? Mnawaona hawa samaki? Siku ya ngapi Aliwaumba siku ya tano. Mungu akasema wawe samaki kwa aina zake. Mnawaona hao? Mliwahi kuwaona? Mnaona Mungu alivyoandaa kwa ajili yetu? Akasema wawe samaki baharini, ziwani na hata mitoni, kote kuna samaki. Na kisha akasema basi pawe na ndege angani. Akasema pawe na ndege wapi? Angani. Pawe na ndege angani, na ndege kweli wakawa wengi. Na ndege kweli wakawa wengi wapi? Angani. Na kisha baada ya hapo ikafika siku ya sita, Mungu akasema wawepo wanyama. Nani anamjua tembo? Nataka nisikie mlio wa tembo. Nani kama anamjua tembo? Tembo analiaje? Na simba? Mungu aliwaumba hao siku ya ngapi? Siku ya sita. Na kisha baada ya Mungu kuandaa mazingira yote, akaenda akamuumba mwanadamu. Akamuumba nani? Kumbe mwanadamu na mtoto wa bosi ni kitu kimoja. Hata sisi tuliandaliwa mazingira kabla ya kuletwa duniani. Kabla ya kuletwa wapi? Duniani. Fungu letu zuri. Hebu liangalie. Fungu letu zuri katika kitabu cha Mwanzo 1. Wote sema Mwanzo 1 mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, mwanamume na mwanamke. Tunarudia, mimi sijawasikia. Wewe sema Mwanzo 1 mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, mwanamume na mwanamke. Haya, geukia jirani yako mwambie, na wewe uliumbwa tena na Mungu. Mwambie hata na wewe ni mtoto wa bosi, uliandaliwa mazingira mazuri. Kweli hata mimi ni mtoto wa bosi. Nani leo mtu anasema mimi natamani leo nimshukuru Mungu? Nimwambie asante, umeniumba mimi ni mtoto wa bosi. Kwa kweli maisha ni magumu, lakini wewe ni mtoto wa nani? Mungu amekupa nguvu ya utawala. Nguvu ya nini? Ya utawala, kutawala kila kitu. Haya, wote tusimame juu, tusimame juu, tusimame juu. Haya, nani anasema mimi nataka leo nimshukuru Mungu kwa kutuumba sisi watoto wazuri, afu akatupatia na utawala. Tunaishi hapa duniani tunafurahi furahi, wakati mwingine tunahuzunika kidogo. Nani anasema nimshukuru Mungu? Nataka nimshukuru kwa ombi. Anaweza kutuombea vizuri kwa Mungu. Amwambie Mungu asante. Amwambie Mungu asante, umetuumba sisi watoto wazuri, utusaidie tujitunze, tuishi kama unavyopenda. Unaweza kutuombea?
Tuombe.